Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022, tukiwa katika juma la 4 la Majilio. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 14, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo la kwanza linaeleza mahusiano ya karibu kati ya Mungu na mwanadamu kwa lugha ya picha ya wapenzi au wachumba wanaopendana kwa dhati. Na lugha hii pia ni ya kinabii inayoeleza tumaini la ukamilifu ambalo haliko mbali sana. Hivyo huyu mchumba ana shauku ya kumwona na kumsikia mpenzi wake wa moyo. Ndiyo maana katika ule mstari wa 10 na wa 14 anasema, Ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako, njiwa wangu, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Wazo hili, ndugu zangu wapendwa, lina akisi pia mwaliko wa Yesu wa kusikia sauti yake na kumkaribisha pale anaposema, Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, huu ni mwaliko mwafaka katika kipindi hiki cha Majilio tunapojiandaa kusherekea fumbo la umwilisho, yaani kuzaliwa kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo somo la kwanza linatualika kujiandaa kumpokea kwa furaha mpendwa wetu, yaani mkombozi wetu Masiha. Na furaha hii anaionyesha mama yetu Bikira Maria katika somo la Injili anapokubali yote yatendeke kupitia yeye. Ndugu zangu wapendwa, zamani wakati hapakuwa na vyombo vya kisasa vya usafiri, wazee wetu walipenda sana kutembeleana. Walifunga safari iliyowachukua hata mwezi mzima njiani kwa lengo la kwenda kusalimu ndugu zao. Na walipofika, ndugu zao waliwakaribisha kwa furaha na familia ilifurahia ujio wao. Mimi na wewe ndugu zangu, leo hii tunatembeleana. Katika Injili tumesikia furaha ya kumpokea mkombozi aliyekuja kwetu kupitia kwa mama yetu Bikira Maria. Bikira Maria baada ya kupashwa habari kwamba atamzaa mkombozi, anafunga safari kwenda kumshirikisha Elizabeti habari njema kwamba amechaguliwa kuwa mama wa Masiha. Safari ya mama yetu Bikira Maria ilikuwa ni fursa ya wawili hawa kukutana pamoja, kushirikishana furaha yao ya kimasiha. Mathalan, wakati wawili hawa wakiwa kwenye harakati za kusalimiana, vichanga vyao tumboni vilishirikishana mambo makubwa zaidi. Yaani Masiha Yesu anakutana na mtangulizi wake Yohane Mbatizaji wakiwa bado tumboni mwa mama zao. Ndugu zangu wapendwa, Maria alipata nafasi ya pekee ya kukutana na Mungu wakati wa kupashwa habari, kisha akaenda kumshirikisha Elizabeti. Ndivyo tunavyoalikwa pia sisi katika maisha ya kiroho. Tunaimarika si kwa kusikia tu ujumbe wa Mungu, bali zaidi kwa ule mwitiko wetu wa kuweka ujumbe wa Mungu katika vitendo. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, sherehe za Noeli na mwaka mpya huwa ni siku za furaha sana katika maisha yetu. Wapo watu ambao wanatumia fursa hii kurudi kijijini kwao kutembelea ndugu na jamaa. Hili ni jambo jema sana. Basi tunaalikwa sote tutumie fursa hii kupeleka habari njema, kupeleka furaha na zawadi zetu kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani na wahitaji mbalimbali ili waweze kuonja furaha ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa pia kuwa wamisionari wa upendo. Mama Maria alifunga safari kupeleka habari njema kwa wengine. Tena anafanya umisionari wake kwa upendo, ukarimu na unyenyekevu mkubwa. Anamsaidia jamaa yake Elizabeti, maana tunaambiwa kwamba alikaa huko miezi mitatu. Umisionari, ndugu zangu, unabeba wajibu, na imani yetu kwa Kristo inatudai wajibu. Imani pekee haitusaidii chochote kama tutakaa nayo tu moyoni au mdomoni kwa maneno. Pengine tunasema mimi ni Mkatoliki, mimi nimebatizwa au napokea sakramenti zote, lakini hatuweki katika vitendo. Hivyo ndugu zangu, hatuna budi kuwa Wakristo wa vitendo na tuoneshe upendo kwa watu wote tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku, waonje furaha ya Ukristo kila wanapokutana nasi. Tunaalikwa pia kuwatakia wengine maneno ya kubariki kama alivyofanya Elizabeti kwa Bikira Maria, na furaha yao ikaongezeka zaidi na zaidi. Mimi nawe tujiulize leo, maneno yetu kwa wengine huwa ni baraka au ni laana? Pale watu wanapokuja kwetu wakiwa na shida au wakihitaji msaada wetu, tunawapa nini? Je, tunawapa maneno ya baraka? Tunawapa msaada? Tunawapa furaha? Au pengine tunawapa uchungu, huzuni, maumivu na hata tunawakatisha tamaa? Elizabeti pia amempa heshima kubwa anayostahili mama yetu Bikira Maria. Amemwita mbarikiwa, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Na pia anatambua kwamba huyu Bikira Maria ni mama wa Mungu. Ndio maana amesema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Sisi pia ndugu zangu, tusisahau kumpa heshima hii mama yetu Bikira Maria aliyetuzalia mkombozi. Tumsifu kwa maneno ya malaika Gabrieli na ya Elizabeti, yaani kwa kusali ile sala ya Salamu Maria. Hii ni salamu ya upendo kwa mama wa mkombozi wetu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Mwenyezi atujalie neema na baraka zake. Tutambue thamani ya Ukristo tuliyojaliwa, tuweze kupeleka habari njema, tuweze kupeleka furaha kwa wengine kama mama yetu Bikira Maria aliyethubutu kushirikisha furaha yake ya kimasiha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu na mimi Frateli Julius Peter wa Jimbo Katoliki la Bunda, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.